Waheshimiwa, nishapewa majina ya wahusika kwenye kifungu cha mshahara waziri. Tunaanza na Mheshimiwa Esther Malleko, dakika 5.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuzingatia uzito wa zao la kahawa kwamba zao hili ni la kimkakati, lakini zao hili linaingizia nchi hii fedha za kigeni, lakini pamoja na hayo zao hili linalimwa takriban mikoa 15 nchini Tanzania, ni sawa na nusu ya Tanzania. Lakini tunaona kwenye korosho wanapewa ruzuku ya mbolea, kwenye alizeti wanapewa ruzuku ya mbegu, lakini cha kusikitisha kwenye kahawa hakuna ruzuku. Ninaomba nipate commitment ya serikali juu ya suala hili, vinginevyo taendelea kushikilia shilingi ya waziri.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Mwenyekiti, nataka tu nimwombe dada yangu Esther, hana sababu ya kushika shilingi katika eneo hili. Kwanza, kahawa tunawapa ruzuku ya miche, tunawapa, na mwaka huu tutawapa ruzuku ya miche milioni 20 ambayo tutawagawia wakulima wa kahawa. Lakini ruzuku ingine ambayo anaiona kama ilivyo kwenye korosho, kwenye pamba, Mheshimiwa Naibu Spika, ndio maana tumeleta package ya kuomba kutoa subsidy kwenye mbolea na wakulima wa kahawa wanaotumia mbolea. Tutakapoanza kutoa ruzuku hii kwenye mbolea zote, maana yake wakulima hawa na wenyewe watapata ruzuku hiyo na wala watakuwa hawana sababu ya kuhangaika. Lakini hatua ya pili tunayoifanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo la kahawa, sasa hivi bodi yetu ya kahawa tumeipa jukumu la kufanya comprehensive study ya kujua mahitaji halisi kwa product yao ni yepi. Je, ni mbolea peke yake? Je, wanahitaji aina gani la gunia? Wanahitaji aina gani ya vifungashio? Na mwaka huu katika package ya ruzuku ya kusaidia ujenzi wa maghala, zao la kahawa kupitia vyama vyao vya ushirika ni maeneo ambayo tutaenda kurehabilitate maghala yao, na hiyo ni support ya serikali na ni subsidy ya serikali ambayo siku ya mwisho hawairudishi kwenye mfuko mkuu wa hazina. Kwa hiyo naomba aiachie tu shilingi yetu ili tuende kuwatumikia Watanzania.
Mheshimiwa Malleko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Waziri, lakini sijaridhika na ninaomba wabunge wenzangu waniunge mkono kwenye jambo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninatoa hoja.
Haya, Mheshimiwa Malleko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Kama nilivyoeleza mwanzo, zao la kahawa ni zao muhimu sana katika uchumi wa Tanzania, lakini limepewa nafasi ya kuwa ni zao la kimkakati. Lakini tunaona mazao yote ya kimkakati kama korosho, tumbaku, pamba zinapewa ruzuku, lakini bado kwenye swala la kahawa kuna suasua. Ninaomba tupate commitment ya serikali, ruzuku zote zinazotolewa kwenye korosho, kwenye tumbaku na kwenye pamba zitolewe vivyo hivyo kwenye kahawa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, narudia tena kumwambia Mheshimiwa mbunge kwamba kahawa inapata ruzuku na inapata ruzuku kwenye miche. Lakini mwaka huu kwenye plani ya wizara tunapozungumzia ruzuku ya mbolea watapata wakulima wote, na wakulima wa kahawa ni sehemu ya ruzuku. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuna sababu ya kuwa na specific kwenye haya mazao ya pamba. Ruzuku yao ya input sio ya mbolea ya kupandia wala ya kukuzia. Ruzuku yao ya input ni vifungashio na viuatilifu. Ukienda kwenye korosho, Ruzuku yao wenyewe hawaweki DAP, hawaweki urea, wenyewe wanaweka salfa, wana aina fulani ya pembejeo wanazotumia. Lakini nimesema mbele ya bunge lako kwamba yapo maeneo yanayotumia viuatilifu. Ndio maana tumemwagiza mkurugenzi wa bodi ya kahawa afanye a comprehensive study kuwa na specific needs za zao la kahawa ambazo serikali itaenda kuweka mkono. Kwa hiyo nataka nimwombe Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge kwamba si kwamba zao la kahawa tumeliacha, na nataka niseme mbele ya bunge lako tukufu, kahawa inaenda kupata ruzuku ya maghala katika mkoa wa Kagera. Maghala yao yote ya ushirika yaliyokufa ambayo ni zaidi ya 300 tunaenda kuyafufua kama serikali. Hii ni ruzuku ya serikali kwa ajili ya kulisaidia zao in specific. Tunapeleka kwenye korosho maghala ya subsidy kama haya. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa mbunge na kuwaomba waheshimiwa wabunge kwamba tupeni nafasi, tutaendelea kufanya tathmini aina gani ya intervention inatakiwa kwenye zao husika, na serikali itaweka mkono, na Mheshimiwa Rais ameonyesha political will ya kusupport sekta ya kilimo. Naombeni waheshimiwa wabunge, hamna sababu ya kuendelea kuishika hii shilingi, tuendelee kufanya kazi.
Asante Mheshimiwa Shangazi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Esther Malleko. Kama ulivyoona, pamoja na kazi nzuri ambayo waziri ameifanya na amesema mambo mengi, lakini hata wakati wa kuenda hajazungumza chochote kuhusu zao la kahawa. Na hapa tunachozungumza sisi ni kwamba ni kweli bodi ya kahawa wanatoa ruzuku ya mbegu, lakini uwezo wao ni mdogo sana. Kwa mfano, mwaka ambao tunao sasa tunakaribia kumaliza Juni 30, mimi katika halmashauri nzima ya Lushoto tumepata miche ya 68,000 peke yake, wakati mahitaji yetu yalikuwa ni zaidi ya miche milioni 1. Lakini tunatambua kwamba pia wapo wazalishaji binafsi ambao wanapenda sana kufanya kazi pamoja na bodi ya kahawa. Bado bodi haijapewa uwezo wa kifedha wa kuweza kusaidia kupata miche ili tuweze kupata miche bora na tuondoe ile miche ya zamani. Kwa hiyo commitment ambayo tunaitaka sasa hapa ni kuona kwamba angalau kwa mwakani serikali inaahidi kutoa miche mingapi ili kuongeza uzalishaji katika zao hili la korosho. Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri.
Katika zao la kahawa.
Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na kushukuru kwa kunipa fursa na niombe bunge lako tukufu kwa kutambua hoja za msingi kabisa waheshimiwa wabunge walizosema. Nimemsikia Mheshimiwa Esther pamoja na Mheshimiwa Shangazi, na kwa kweli ndio maana wapiga kura wao waliwaleta hapa. Hoja zao ni za msingi kabisa kabisa. Lakini nilichotaka kuambia ni kipi? Moja, tumeongeza bajeti ya kwenye hizi inputs. Awali zilikuwa tu around 5 billion. Sasa hivi tumepeleka mpaka 40. Ni ongezeko kubwa sana kwa mara moja. Lakini si hicho tu. Mheshimiwa Waziri amekuja na mpango ambao ni comprehensive. Tulikotoka tulikuwa tunagusa tu kimoja kimoja hivi. Sasa hivi madam amekuja na mpango ambao uko comprehensive. Na hii si bajeti ya mwisho, ndio kwanza tunaendelea. Mimi niwaombe waheshimiwa wabunge mridhie serikali tumepokea hili. Na kwa kweli kama alivyosema tumekaa vikao vingi sana hata mpaka tukafika hapa. Na Mheshimiwa Rais ametupa rungu hilo la kuendelea kuitengeneza hii mipango na yeye nia yake ni kuona mazao yote yanafanya vizuri. Na sisi kama watu wa Wizara ya Fedha, mazao haya yakifanya vizuri yanatusaidia kwenye export earnings. Ni jambo kubwa mno na ni jambo ambalo linaisaidia nchi kwenye ranking za pato la taifa. Kwa maana hiyo hatupingani na maoni ya wabunge ya mazao yote haya kuweza kupata hizo ruzuku, isipokuwa watoe fursa, waachie shilingi ya Mheshimiwa Waziri. Anavomaliza tu hapa tunaendelea tena na vikao vingine vya kuendelea kuboresha sekta ya kilimo kwenye haya mazao mengine.
Asante Mheshimiwa Esther Malleko, funga hoja yako.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa maelezo hayo. Ninarudisha shilingi ya waziri na nimuombe 2023 ni kesho kutwa tutakutana tena. Asante sana.
Asante